Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video inamwonyesha Lukawise akianika mazito na siri nzito za mke wake. Mke wake kumbe amewahi kumchiti na Jux, amewahi kutoka na Jux. Baba Kijacho huyu, Jux huyu mzee wa Enjoy. Sasa baada ya video hii Lukamba kuja kuelezea kila kitu ambacho kilitokea, ilikuwaje situation hiyo na yeye alijuaje. Lukamba ameelezea kila kitu na walimwengu na wao wameandika maoni yao baada ya Lukamba kuelezea kwa urefu kabisa kuhusiana na issue hii ya CECY kutoka na Jux kimapenzi. Hebu tumtazame Lukawise kwenye moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Ndugu yangu, tumekaa kaa pale, napiga jicho hivi. Bwana, mzee wa daddy, me I want to haonekani. Nikaona huu mchongo sasa. Chobingo hivi naona basi sioni kitu. Mara jamaa kumbe kameingia toilet. Kwa kwanza ni umeme umerudi eh? Ah, asante sana umeme TANESCO. Umeme sasa umerudi. Nilikuwa naambiwa kidogo kwamba umeme umerudi. Narudi kwenye point. Narudi kwenye point. Naomba niwashie hapa ni.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, tidadi ninataka bwana nini na nini, Lukamba akielezea jinsi Jux alivyopepea na mrembo wake na aliwakuta chooni. Sasa chooni wanafanya nini jamani? Nadhani kwa waliosoma Cuba mtakuwa ameshaelewa kuwa mambo yalikuwa yameshakwisha tayari. Juma Lokole akaandika maoni yake akasema, kumbe jamani, baba Kijacho kafanya yake kumbe, hebu nikamwangalie sura yake kwa kama kweli. Juma Lokole ameandika maoni yake anasema, kumbe baba Kijacho alifanya yake, ngoja akimbie akamwangalie sura yake kama ni kweli hiki kitu anachokizungumza Lukawise. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume ukishalamba midomo kwangu naona ni tatizo hilo tayari. Kaeka emoji za kucheka. Mwanaume ukishalamba midomo hilo ni tatizo kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila siku hatujifunzi, wasichana tutafute mahusiano na wanaume wa maana, sio hawa vigangula. Lakini huyu hapa akaja akasema da, hii story imejua kutuliza Watanzania. Story hii kwamba CECY alitoka na mke wa CECY alitoka na Jux imejua kuwaliza Watanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiona mwanaume anafikiria kupigwa chapu chapu, ukiona mwanaume anafikia kupiga chapu chapu chooni, ni mwanaume huyo ni mzinzi kupitiliza. Ukiona tu mwanaume wako anafikiria kufanya mapenzi chapu chapu chooni, ujue huyo ni mzinzi kupitiliza, yani ni sugu. Lakini yani mtu unaona anamchamba ex wake na wewe bado upo naye kwenye mahusiano. Lakini huyu hapa akaja akasema, dadi, mimi watu bwana, hebu acha ninyamaze. Lakini yoyote kwa sababu CECY kasema hajawahi kuolewa mwanaume mkavu huyu, akaweka emoji za kucheka, ila mimi napenda mambo haya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzee wa dadi, I want to party Jux sasa ana nini jamani? Kwani huyu hanaga meno jamani? Lakini wewe si mwanaume, ila kwa nini unajizalilisha hivyo? Wewe ni mwanaume, why ujizalilishe kiasi hicho? Lukamba kwa haya aliyozungumza, wengine wanaona ni kama vile anajizalilisha, lakini yeye anaona anamzalilisha aliyekuwa mke wake CECY. Baada haya yote yametokea baada ya CECY naye kujaribu kuanika na kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mme wake, kuhusiana na mpenzi wake huyu wa zamani ambaye ni Lukawise. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.